Very, very good morning, my valuable viewers, wherever you are. Welcome and thank you so much for always considering tuning into your most favorite online TV channel. This is definitely Public Desire Media TV. I am your host, Julius. In today's video, my valuable viewers, I'm in Mombasa County. Mombasa County is county number 001, the first county in my Republic 254, Kenya, for the sole purpose of determining how people are struggling in their effort to make things work. You all know that by this time, you are aware that all things that we do are geared towards making things work. And it's for that particular reason, that's why I'm here to showcase exactly how the members of the public have engaged themselves positively to make things work for themselves. The struggle against poverty is real and it is ongoing. So each and every moment that you get, you should make sure that you struggle to make things work for you and for those people who are living within your locality. Thank you so much for those people who are considering tuning into this channel for the very first time. If you know that you are in this channel for the very first time, then feel at home, feel welcome. This is the only online TV channel that you need to watch each and every time you want to be inspired to achieve more. It is also on this particular channel that you'll get the rare opportunity to enjoy watching exact, accurate, specific, and relevant content that is meant to make you, my valuable viewer, a better person in whatever you do. So, in today's video, as I've said before, I'm in Mombasa County to highlight the effort that have been put by one particular lady. I'm going to give her the opportunity to introduce herself. But before that, let me take the opportunity to welcome all of you, my valuable viewers, who are in this particular channel for the very, very first time. Today, I'm at Kurunzi Cerebral Palsy in Mombasa. Kurunzi Cerebral Palsy is a center that deals with cerebral palsy kind of ailment, you know. There's this what we call daycare activities. There are those people who are doing caregiving activities here. So for this particular reason, at this particular place, this is the center. At my background, I want to showcase how people are engaging themselves positively to take care of the kids who are with cerebral palsy kind of ailment. Now, she has been here before. It's not the first time she's on this channel. I've hosted her severally, and today, for this reason, we are having a meeting here. We want to go along to see how we are going to work out with a certain budget, because we are expecting some visitors during this year, and we are having a walk that to raise some funds to create awareness on this cerebral palsy kind of sickness. You all know cerebral palsy sickness hinders so many people from achieving their goals. We have caregivers, we have parents who have kids with cerebral palsy, and most of them would like to have a center where they can bring their kids and be given the proper care that they do deserve so that they can go and hustle. You know, when you have a cerebral palsy kid, a kid suffering with cerebral palsy, you have to find a good place, safe place for the kid to get kind of attention that will enable you as a parent to go and make things work for yourself. The struggle against poverty is ongoing and it is real. So everything that we do, we make all our effort to fight poverty. Poverty is not something that is we should be proud of. I've said it more than once, several times, numerous times, that there's no dignity in poverty. So if you get an slightest opportunity, you make sure that you fight poverty with all your effort. So in this particular center you are seeing here, okay, this is the Cerebral Palsy Center where people are coming here every morning to bring their children so that they can be given the therapy and the care that they do need. By doing so, they also get their time to go and look for themselves some source of income. Now I'm here for the sole purpose that I've said before. I want to talk to the parents, I want to talk to the caregivers, I want to talk to the owner of this particular place, the founder, whom I'm going to give the opportunity to introduce herself, so that we can get the story behind the story on how the therapy has helped them and for how long they have been coming to this particular place. So join me right from the beginning of this particular video until the tail end of the video, because at the tail end of it, you are going to take what we're going to say a take-home message. So stay tuned and let us do it the best way I normally do it.
As you can see, my valuable viewers, this is one of the parents who is reporting to this particular center to give her son the therapy that is necessary to ensure that the kid stays a normal life. My valuable viewers, I'm with one of the parents here. She has just walked in to bring her daughter here for therapy. And she has just brought, sorry, the boy here for therapy. And I'm going to give her the opportunity to introduce herself so that we may also learn more from her. Remember, Public Desire Media TV gives each and everyone an opportunity to understand how things work and also to give them opportunity to foster ahead in life. Now, madam, unaweza kuongea lugha gani?
Zote nitachanganya.
Sawa. Ongea kwa nguvu.
Okay, nitachanganya.
Ongea kwa nguvu ndio sauti yako ichukuliwe na kinasa sauti.
Sawa sawa.
Sasa, for the sake of those people who are watching this particular video, kindly take this opportunity to introduce yourself.
Okay, my name's Elizabeth Murugi. Kwa majina yangu ni Elizabeth Murugi.
Yeah, Elizabeth.
Yeah.
Mi najua hapa tuko Kurunzi Cerebral Palsy Center. Sasa hapa pahali mara nyingi panashughulikia shughuli gani ambayo imekuleta hapa?
Okay, hapa kwa kawaida tunaleta watoto therapy wenye wana ulemavu. Kuna ulemavu tofauti tofauti, wangu wako na mild CP, ndio maana nimefika.
Okay. Sasa hapa ulipajuaje hapa Kurunzi Cerebral Palsy Center? How did you come to know this particular place?
Hii place nilijua kupitia jirani. Jirani ana mtoto mlemavu, alikuwa anamleta hapa. Kabla hapa kuna mahali nilikuwa naenda lakini sikusaidika. Sasa nikaja kutafuta usaidizi hapa na nimeona matokeo mazuri.
Okay, umeanza kuja muda gani?
Toka Januari, hiyo ni miezi 6, niko na miezi, no, ni miezi 5.
Miezi 5. Okay. Endelea.
Sasa nikianza kuja hapa, mtoto wangu shingo bado haikuwa imeshika, yake imesimama vizuri. Na kwa kufuatilia hiyo therapy vizuri, tumepata mafanikio. Anaweza shikilia shingo, anaweza beba vitu, anaweza roll. Sasa hii tunakazania kukaa. Ameanza kukaa pole pole, but si dakika nyingi saa tuko hapo.
Okay. Let me take the opportunity to introduce her. She has just told her name. You can see she is a lady here, and she has brought her boy here. The main problem is that the boy had some neck problem, and since coming here for the past 5 months, she has seen a remarkable encouragement and encouraging development on her boy. Now she is saying that she got to know this particular place through a neighbor, a friend who was bringing the child here, and through the neighbor, she became interested and started bringing her also son here. Now she is telling us the story, the journey, and so far she's saying that the journey is so good and very, very encouraging. Sasa tukichukua tu nafasi tena nyingine, wewe kwa mtu ambaye pengine hajajua hapa pahali, unaweza kumshawishi nini mzazi mwenzako ambaye amekaa na mtoto ambaye ana hali hii? Ongea kwa nguvu.
Ningemuhimiza asimfishe yule mtoto, amlete. Kuna daktari mzuri, kuna madaktari wazuri hapa wanasaidia wazazi, na pia kuna watu wa kuongelesha wazazi kama caregivers. Unakuwa ukifika hapa unasikia uko nyumbani.
Okay. Lengine nisikukatizie. Okay, my valuable viewers, she's saying that anybody who has an opportunity to bring a kid to a cerebral palsy center, please make sure that you take your child there, because you don't have to hide the child inside the house. This is not a curse. It can be curable, something that can be worked on, and it's something that is achievable. Now, I want you, my valuable viewers, to understand that what I'm doing here right now is not exposing the kid. It is done by the willing parent And we want to ensure that everybody who watches this particular video knows the right of the kid. I'm not doing this to expose anything. I'm just emphasizing the need that each and every child needs to get attention. Sasa mama, najua uko na kazi ya kufanya. Tukimalizia, kuna kitu ambacho sikukuuliza. Sema chochote ambacho pengine ungetaka mzazi mwenzako asikie na sikukuuliza.
Okay, ile tu ningehimiza wazazi wenzangu ama caregiver, si lazima awe ako na mzazi pale, anaweza kuwa ni caregiver tu amejitolea anasaidia yule mtoto. Tujitahidi kusaidia wale watoto kwa kuwaleta mazoezi. Ile mazoezi yawasaidia sana, na unapata mtoto amekaa sharp, mtoto anatembea, anarudi normal, anakuwa kama watoto wengine kwa katika jamii, anasikia ako included kwa jamii.
Thank you so much.
Yeah.
To conclude what she has said, she's saying that any parent who has this kind of kid inside the house, try to get a center where the kid can be given proper care. It is through this that the kid will also feel included in our society. A parting shot is that we should also work together to ensure that each and every member of the society feels loved and given care that he or she deserves. Thank you so much.
Thank you.
Asante.
Asante.
Bye bye.
Bye.
Asante.
Mmeenda wapi? Lakini bodaboda yako ndo bodaboda afaa wawe na communicate na wenzake. It's a very simple thing. Wengi wamefika hapa na ni wageni.
Hello, my valuable viewers. I'm here with one of the members of Kurunzi Cerebral Palsy. I'm going to give her the opportunity to introduce herself now. She's going to talk with the best language she knows. Then if there's any need to translate, I'm going to do that on her behalf. Dada, habari gani?
Nzuri sana.
Pengine ungependelea kuongea Kizungu ama Kiswahili?
Kiswahili ni bora maana ni lugha ya taifa. Kiswahili ni bora maana ni lugha ya taifa.
Asante. Sasa ukiangalia video hii na kamera hii, nataka tu uongeze sauti kidogo sababu kuna watu ambao wanataka wasikie kile ambacho utazungumzia.
Ah, okay.
Sasa niambie majina yako kamili.
Kwa majina mi naitwa Jefrida kutokea sehemu za huku pwani, lakini kwetu ni milimani. Mimi nilikuja hapa Kurunzi manake nilipatana na Kurunzi kupitia Mwanaisha na nikaamua kuja hapa Kurunzi.
Okay.
Yeah.
Sasa hapa Kurunzi Cerebral Center, Cerebral Palsy Center ni center ambayo inashughulikia kitu gani kwa mtu ambaye pengine hajui?
Okay, Kurunzi imekuja ni Kurunzi ni shirika linasaidia watoto wenye wako na ulemavu wa ubongo, cerebral palsy. Kuna watoto wenye wamelemaa ubongo, wako na matatizo. Sasa sisi tunasaidia watoto kama hao na wanafanyiwa therapy.
Okay.
Hiyo ndio kazi ya Kurunzi sana wanafanya.
Oh.
Yeah.
Sasa wewe kama memba wa Kurunzi hapa unafanya kazi gani hapa?
Mimi niko hapa ni volunteer, ninasaidia wazazi wenzangu kwa sababu mimi nimepitia changamoto kama hizo na nilijua Kurunzi ni kumba inafanya mambo ya cerebral palsy na mimi nilikuwa na mtoto kama huyu. Sasa nikaamua nije hapa niwatie wazazi wenzangu moyo na niwaambie kwamba hii kitu through therapy huwa inasaidia sana na watoto wanakuwa wazuri baadaye katika maisha yao wanasaidika.
Okay.
Sasa ndio nikaamua kuja nisaidiane na wazazi wenzangu, nimejitolea niwatie moyo, niwasaidie kwa therapy, kama wanahitaji msaada kuwasimamisha niko hapo. Yeah. Kwa hapo na daktari tunasaidiana kila kitu.
Okay. Okay. Labda kwa mtu ambaye hajafahamu vizuri, kama volunteer anafanya kazi gani? Una volunteer kufanya nini? Unafanya nini hasa?
Okay. Volunteer mimi ninakuja hapa kufanya kama tuseme usafi. Kuna usafi, unajua watoto wanafaa kuishi katika mazingira masafi. Kuna mahali watachafua na wazazi wakienda bado kuna mahali kunatakana pawe pasafi kwa sababu ya siku ya kesho inayokuja Kwa sababu waje wakae mahali pasafi. Usafi kama hiyo mimi ninafanya, na at the same time kuna kupikiwa pia, watoto hawawezi kaa na njaa, pia tunawasaidia. Kuna mzazi pia anataka labda mtoto amejichafua na hana mtu wa kumsaidia karibu, maanake watoto wengine ni wakubwa na hawezi kumweka chini haraka, unamsaidia. Yaani hiyo mambo mengi tu ya wale wazazi kuwasaidia, kuwabeba pia, kuwaweka kwa wheelchairs, hiyo pia tunasaidia. Sasa hiyo ndio maana ya volunteer.
Asante, asante, asante. Maybe I can translate for the sake of those people who may not understand what she has said in Kiswahili. Kiswahili is being spoken all over the world. It is one of the widely spread languages. Over 2 million people speak Kiswahili. What she has just said is that she is a volunteer here at Kurunzi Cerebral Palsy Center, and what she normally does is to help manage those kids who come here for therapy, maybe when they gain their dignity, when they are attending some long call or short call. She's here to give the kids their dignity by cleaning them and also to ensure that this particular environment is clean. As you can see, her efforts are quite visible here. So she works here as a volunteer. She has even told us her name and where she comes from. And for this particular reason, I'm going to give her another opportunity to explain in deep how this particular place works and for what benefit can somebody get once he or she brings the kid here. So I'm going to translate each and every sentence what she says, so that for the benefit of those people who may not understand what she's saying, she will have an opportunity to also talk on her behalf. Now, madam, tukiendelea kwa Kiswahili, nilikuwa nazungumzia kidogo kwa wale ambao hawaelewi lugha ya Kiswahili. Nataka tu nielezee kwa urefu na mapana kwa wale ambao pengine hawajajua manufaa ya Kurunzi Cerebral Palsy Center. Uelezee manufaa ya kuleta mtoto hapa na kitu gani inafanyika hapa. Chukua nafasi hii.
Okay, Kurunzi watoto wakiletwa hapa sana sana kuna daktari hapa na kuna watu wanaweza kuwasaidia wale watoto pia. Kama mimi volunteer, siko peke yangu, niko na wenzangu pia. Kurunzi inasaidia watoto kuwafanyia therapy. Therapy hiyo inasaidia mtoto kama amelemaa labda kutembea. Kuna watoto shingo zao pia hazijashika vizuri, mtoto anawekwa shingo yake inacheza cheza. Wanasaidia hiyo, na tumeona kweli watoto wamesaidika, wako watoto wamesaidika, na sahii bado wengine wako wanazidi kukuja, na hata sahii wazazi wako pale wameunga foleni, wanangojea kuingia kwa daktari, wengine washashughulikiwa. So Kurunzi inasaidia watoto wenye wako na hizo shida kutembea, mkono wamelemaa, wengine mikono viungo vyao viko dhaifu, wengine wako na stiffness, zote Kurunzi inasaidia.
Okay.
Yeah.
Hiyo ni ujumbe kwa wazazi ambao wanatazama video. Kwa mtu wa kawaida ambaye pengine hajapata habari ya Kurunzi.
Kwa mtu wa kawaida ninaomba kama kuna mtu yoyote kule nje ako na jirani ama mtoto mwenye anafahamu labda na anaweza kuonekana kwa yeye, ni yeye anaweza kumuona, naomba tafadhali muwatume wakuje Kurunzi, mkuje hapa na mtasaidika na mtapata kuelimishwa zaidi kuhusu mambo na cerebral palsy pia na autism, maanake hizo ni vitu zenye wazazi wengi wamegandamizwa na kuna hiyo stigma. Pia tuweze kuwaeleza pia ili wapate kuelewa, maana wengi wamejitenga kwa sababu wanaona labda ni kitu ya laana ama haiwezi saidika, lakini kusema ule kweli, ukiendelea kuleta mtoto wako mazoezi anasaidika. Kwa hivyo naomba wale wako nje wenye wanaficha watoto wao watoke, walete watoto wao Kurunzi ili wapate kusaidika.
Okay. Labda kuna kitu nimesahau kuuliza. Kama mwanadamu naweza kuwa nimesahau kuuliza jambo fulani, ungetaka tu kusema, sababu siwezi kuwa nimesema kila kitu kwa dakika moja hii ambayo tumekuwa na wewe. Kuna kitu ambacho nimesahau kusema ambao unataka watu wajue?
Mimi kitu nataka wazazi wajue kwamba ugonjwa wa ulemavu wa ubongo si ugonjwa eti wa laana ama ugonjwa wa kwenda kwa waganga ama kwenda sijui wapi. Ni ugonjwa huwa inakuja tu wakati mtoto labda ako ndani ya tumbo ama wakati anazaliwa, ama mtoto anaweza kuwa amezaliwa vizuri lakini akashikwa na maradhi ile kama homa, yellow fever, alafu akaanza kuugua, kisha ina damage akili ama inaanza kudamage pia viungo vyake. Sasa wakati unaendelea kumweka kwa nyumba yule mtoto ndio anazidi kuharibika. Kwa hivyo tunaomba wazazi, ninaongezea na ninazidi kuwaomba, manake hiyo pia tunafanya awareness, wazazi wajue. Sisi tulikuwa hatujui, lakini sasa tunataka wazazi wajue. Wakuje Kurunzi wasaidike na watoto wao, wafanyiwe therapy ili waweze kuwa na maisha baadaye, kesho waweze kujitegemea, wasitegemee wazazi tu.
Asante sana kwa muda wako.
Let me translate what she has just said. I know many people may not understand what she has just said. She has said in a nutshell that for those people who may not know the benefits of bringing a kid to Kurunzi or any other place whereby you can get the therapy and assistance, she is just talk about bringing the kid to get a proper care, because every kid deserves to have the right to medication and also to be given the right way to grow. You bring your kid here, he or she is going to get the right medication, the right therapy that will enable the kid to grow in a manner that is pleasing to everybody. Welcome to Kurunzi Cerebral Palsy Center. This is a place where you can come anytime, any day of your choice. You bring your kid here. There are people who are experts here. They're going to take care of your kid. And more so, they are going to make sure that by the end of the day, every kid gets the opportunity to grow in a manner that pleases the society. Remember, Public Desire Media TV is a channel that inspires everybody to do he or she what she can do to ensure that every day we get something out of the table. Because the parents bring their kids here for therapy and daycare so that they can also go and hustle and bring a food on the table. The struggle against poverty is ongoing. It is real. And the volunteer here has just emphasized the need to bring the kid out of your house so that she cannot suffer the stigma and the way people see the society as if they are a curse. They are not a curse. This is just a disease like any other disease. So bring your kids any center, not specifically Kurunzi where you are, maybe you are near to another center. Bring the kid out there, take the kid to the proper medication. The day will be good for both of us. The struggle is ongoing. We have to ensure that each and every moment we put our best foot forward to fight the poverty. So thank you so much.
Thank you.
Hello, good afternoon, my valuable viewers. Today I'm having a nice lady here. She's going to introduce herself in a short while, and she's also going to tell us what she does. So let me give her the opportunity to do the same. Hello, madam, how are you?
I'm good. How are you?
Fine. Kindly introduce yourself to my viewers.
Okay, my name is Linda Okusimba.
Okay.
I am an occupational therapist in Bright Beginning Special School, located in Mombasa, Nyali, opposite Shell BP.
Yes. Okay. Now that's good. Now, what do you do at that center?
It's simply a special needs school. So we are having therapists and we are having special needs teachers, physiotherapists, we are having speech therapists. So we cater for kids with special needs.
Oh, yes.
And yes.
Now we are at Kurunzi Cerebral Palsy Center.
Yeah.
What exactly has brought you here?
Okay, we are here just to discuss on matters to do with our work. There will be a work on 18th July, simply to raise funds to start a daycare that is going to help children of Kurunzi to have a better life in future.
Oh, yes. Oh, that's good.
Yeah.
Then from that day, what else should we expect from you?
Expect refreshments, expect entertainment, and a lot of knowledge to do with.
Today, there is a brainstorming meeting that is scheduled to take place at this place so that we can discuss on ways and modalities of how to organize for the charity walk that is aimed at raising funds to set up a modern, well-equipped cerebral palsy center that will be able to cater for the needs of all those people and kids who come here for therapy together with the caregivers. We are expecting a good turnout of caregivers and together with the parents. So in today's video, I'm going to showcase the effort that have been put by the caregivers together with those people who are taking care of the kids with cerebral palsy. So you can see how big the place is. Of course, all these kind of good things come with a certain budget, okay? And I will expect all those people who are willing to give a helping hand to come in handy at the right time, so they can also help us where we fail. So my valuable viewers, what I'm doing right now, I'm just to showcase the reception area where caregivers normally have their meals together with the visitors, and those people also who come here to give us kind of a helping hand. This is where they normally come and wait for us. So I hope you do enjoy this particular video, and much more is coming your way. So keep going.
Chupa mbili, chupa tatu.
Hiyo ni sawa.
And hiyo maji ya kuuzwa ni maji ya donation. Sasa ingekuwa tumenunua na
The meeting started a little bit late at around 11 a.m. It was supposed to start at 10 a.m. But the good thing is that we received a good turnout. Out of the members whom we were expecting, a good number of them turned up for the meeting. This is a clear indication that the team is committed to ensuring that all the kids who need the therapy and kind of assistance to enable them pursue their lives will get the needs that they really need in their life. Cerebral Palsy Center is a center that caters for the therapy of kids suffering with cerebral palsy, and also give them opportunity to have oral therapy whereby they can gain speech and also get control for the kids who are born with that kind of cerebral palsy that is affecting major parts of their body parts. So today we are discussing, as you can see from this particular clip, because we are expecting some visitors for our walk that we intend to have on 18th July, so that you can raise funds to have a cerebral palsy center that is well equipped with all modern equipment that will enable the caregivers and anybody who is here to give help to the kids.
Maziwa inaenda.
Ama 10:20 tu.
Tuweke 10:20 to
Si ndio? Ama unaonaje?
10:20 to 10:30. Prayers and national anthem. Si ndio?
Ndogo mmetoka pata dakika nyingi.
Dakika nyingi.
Kwani prayer jamani si ni kitu cha dakika 5?
Okay, tuseme basi
Hiyo 10:15 to 10:20.
Sawa, sawa.
Prayer and national anthem. And then 10:20 to
Umemwadapt, umembeba kwa moyo wako. Sote hizi vitu tunafanya, fanyia ukijua kwamba kuna mtoto siku moja kutakuja kuwa na daycare, atakuwa na mahali ambapo atapumzika mahali pazuri. And because Kurunzi want to invest more in therapy kwa ajili ya watoto wetu ambao hawezi kukaa, kusimama, you cannot take such kid to school. Si nyote mnajua, huwezi peleka mtoto shule kama shingo yake haijashika ama hawezi kukaa. So sisi tunajaribu kiuwezo wetu ya kwamba watoto wakuwe independent na pekee yetu hatutaweza. So we need your prayers. Wale watoto wanatuhitaji, they need us. Wote venye tunafanya, yani wanatuhitaji vibaya sana. So kila tukifanya kitu kwa ajili ya watoto, tukifanya tukijua kuna mtoto unamsaidia, kuna mtoto umesimama kwa pengo yake. Wewe kama Masi, kama Naima, kama Jefida, yani unajiambia mimi leo mimi ni yule Manase. Manase hawezi kutembea, lakini mimi namtembelea yeye, namuongelea Manase. Nimekuja Kurunzi kwa ajili mimi nimeshika Manase mkono. Hizi vitu zina reward zake, hatuoni leo, lakini labda kesho watoto wetu watakuwa na life soft because ya kile kitu tumefanya. And I believe hata ile uhuru tuko nao leo, kuna watu walikaa wakasema tupiganie Kenya yetu, na wakapanga wakapigania uhuru ambao leo mimi na wewe tunafaidi, lakini kuna watu walikaa wakapanga. Kwa hivyo hata sisi tupange kitu ambacho hatuombei mtoto apate mtoto mlemavu, lakini wale wazazi ambao watakuja baadaye wasistruggle kama sisi, wapate kuna centers, wapate kuna daycares ambao unaweza watoto wao waende wakahustle. Kuna mtoto mlemavu haimaanishi sasa uwe maskini ama ushindwe kuishi maisha yako ama kujimudu. Tuko pamoja jamani. Kwa hivyo tushikane mikono, mtu asiangalie ati Aisha sijui nini atanunua range. Mimi hata range langu liko mbinguni tayari. I'm telling you guys. Na mimi huwa roho yangu imetosheka kabisa, na ningekuwa na tamaa na hizi vitu kwa sababu hakuna mtu ananilipa, ningekuwa nishaachana nayo. But ni kwamba kuhakikisha kwamba kuna mtoto siku moja katakaa, mimi sile nimekuwa shosho pale, katakuwa labda ni president, na waseme sisi maisha yetu yalianzia Kurunzi. Mimi nitafeel niko kama bibi. Kwa hivyo jamani, nawakaribisha, isiwe ni mwisho tu kwa sababu mmekuja tu kwa planning, lakini iwe ni mwanzo wako leo, uwaze utofauti kwa ajili ya watoto. God bless you. Mungu atendee mema zaidi.
Sawa, director. So we are here with the founder of Kurunzi Cerebral Palsy. She's going to let us know what is the plan, what is the way forward for this particular center. And I'm so pleased to have her time because she is a very busy person. So It's not the first time I'm hosting this lady here, my valuable viewers. If you have been watching my videos, you know her so well. So, director, take this opportunity to introduce yourself to the new viewers.
Okay. Hello, viewers. Hi, everyone.
Okay, welcome to this particular video.
Thank you so much.
So, director, founder, CEO, Kurunzi Cerebral Palsy, tell us what plans does this place have this particular month and the way forward?
Yes. Let me just start by introducing my name.
Yes.
My name is Mwanaisha Chiku Mohammed, the founder of Kurunzi Cerebral Palsy Foundation.
Yes.
It's an organization that deals with children with cerebral palsy. And Kurunzi started in the year 2023, if I'm not wrong. Yes, 2023. And we started by doing a lot of awareness because tulikuwa na wamama wengi ambao walikuwa katika denial. Tumetoa mama wengi, tumesucceed kutoa karibu wamama 20 ambao wamejikubali by now. And we thank God kwa sababu wametutoa mahali pengine na kutuleta mahali pengine. And pia tumekuwa na successful stories. Watoto wetu wameanza kukaa wengine because what Kurunzi does, we are investing more in therapy kwa wale watoto ambao hawako independent. And kuna watoto ambao wameanza kuwa independent, wameanza kukaa wenyewe, wengine wameanza kushingo imeanza kushika, na tunamshukuru Mungu na pia madaktari wetu kwa kazi nzuri ambao wanafanya. Tuko na plan ambayo ni kuanzisha a daycare whereby we're going to enable parents to go and work. Watuachie watoto waende wafanye kazi because tumegundua wazazi wengi wako nyumbani na wale watoto kwa sababu hakuna mahali pa kuwaweka. Sisi Kurunzi tunadili na wale families ambao zinatoka kwa low income. Family ambayo haiwezi kuandika house girl. Family ambayo haiwezi kupeleka mtoto kwa hizi maybe expensive schools. So tunataka kuweka daycare kwa our community ambayo itawezesha mtoto maisha yake yaimarike, because katika ile daycare pia kama vile nimesema awali tuna invest more in therapy. Mtoto atakuwa kila siku anapata therapy na pia mzazi aende apate kazi ili jamii ikuwe jamii ambayo ni bora na kila mtu aweze kufurahi katika maisha.
So, yeah, that's a nutshell. That's a very, very, very good introduction. This is something that I did not expect. Let me say the truth. Now that you have given us the preamble of Kurunzi Cerebral Palsy and what you do, now I am aware that this particular month you have a very, very bright plan and a good plan for this particular center.
Yes.
People like to know what does Kurunzi Cerebral Palsy have in future for this particular plan?
In future plans, maybe nisiseme leo.
Leo, eh?
Yeah, wacha nizibane hapo kwa sababu sasa bado tuko katika msururu wa kushughulikia daycare yetu.
Yes.
Tunangoja kwamba daycare isimame, tuone kwamba tumewezesha mzazi aende kazini, na pia nataka kualika kwa hii walk ambayo tutakuwa nayo 18th of July ambao tunaenda ku raise 1.2 million ya kuset hiyo daycare. Kwa sababu sisi kama Kurunzi peke yetu hatuwezi. Tunahitaji partners, well wishers, friends and anyone yule ambaye ataguswa na asimame na sisi katika wakati huu. Because raising a 1.2 million is not a walk in the park. Ni kitu ambacho inahitaji jamii kuja pamoja na mtu yote ambaye ataguswa na maisha ya watoto, because hao ni watoto ambao hawezi jisimamia, hawezi jiongelelea, but sisi ndio sauti zao leo. Kwa hivyo tujumuike pamoja, tuje pamoja kuhakikisha kwamba kuna ule mtoto anafanikiwa katika maisha yake.
That's very good. Now, let me take this opportunity. I know you are going somewhere. I've just hijacked you from where you are going. Let me conclude by telling my fellow viewers that you are inviting everybody to come on that particular day, 18th of July, for the fundraising.
Yes.
Now, my valuable viewers, the video has come to the ultimate end. You have heard for yourself on the 18th of July, this particular year, we are having a fundraising. Our aim is to have 1.2 million to raise funds to set up a Kurunzi Cerebral Palsy Center. This particular center will take care of all the kids who are affected with the CP, to give way for their parents to go and look for work and also to earn a living. You all know that Public Desire Media TV is a channel that inspires everybody to go out and work to ensure that by the end of the day, we have food on the table and some money in the pocket. So the director, the CEO, the founder of Kurunzi Cerebral Palsy has invited everybody Who has time to come and join us on 18th of July this year so that we can have a fundraising to set up a Kurunzi Cerebral Palsy Center. So this particular Kurunzi Cerebral Palsy Center can only come into reality if you, the viewer, also visits us and also come here to attend this particular Harambee. Now, it doesn't end there. It doesn't end there. If you have something that you want to contribute towards this particular center, Kurunzi Cerebral Palsy, please reach out. I'm going to pin her number here. I'm going to pin her M-Pesa number, pay bill number, all the payment methods and platforms I'm going to pin here so that if you have any kind of contribution, you can give to this particular center. Remember, when you are giving out, there's a way of receiving also. So don't forget, this is Kurunzi Cerebral Palsy Center in Kenya, Mombasa to be particular. Come one, come all on that particular day so that we can make this a dream a reality. Thank you so much. Let us meet in my next video. Bye bye.